Bwana, Ligi Kuu ya Tanzania Bara inaendelea kunako siku hii ya leo, na hapo baadaye kuna mchezo wa wanajela jela Tanzania Prison pamoja ama dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Mechi hii inapigwa saa 10 katika dimba la Sokoine hapa jijini Mbeya. Kishamba TV tuko hapa tayari kabisa kukuletea kila kitu ambacho kitajiri hapa. Jana Yanga ameyatimba kule Mbarali, leo ni ndugu yake Simba. Niko na Jackson Mwafulango, semaji la wanajela jela Tanzania Prison. Bwana vipi?
Kwanza mambo fresh na nafurahi kuona ninyi mmekuja kwa wingi, na naomba nizungumze kwa nguvu kubwa kwamba kama club tupo tayari kwa ajili ya mchezo huu leo. Mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka ana matarajio makubwa na mchezo huu leo, kwa sababu kama club tunaamini mechi yetu ya kwanza kuicheza nyumbani msimu 2023 na 24. Yes, unaweza kucheza nyumbani na ukapoteza mchezo, unaweza kucheza ugenini ukashinda mchezo. Kama club tuko tayari kwa ajili ya kwenda kushinda mchezo huu, si kwa sababu tunaenda kucheza na Simba ambao wengi wanasema ina nini, lakini tunacheza na Simba na sisi ni Tanzania Prisons. Tupo tayari, tunaingia kuisaka pingu yetu. Tunasema pingu ni ile ile, gereza tofauti. Kwa hiyo tunaingia kuitafuta pingu yetu leo. Raia hawezi kuwa na pingu ya askari, na askari tayari wako mtaani na wako tayari wanasubiri muda ufike tuweze kurejesha pingu yetu kwa koloni.
Pengine ni kitu gani ambacho mnazungumza na wachezaji wenu na hamna pressure yoyote kucheza na Simba leo?
Prisons haiwezi kuwa na pressure na Simba. Yaani wala Simba, Yanga, Azam hatuwezi kuwa na pressure. Yaani wao wanaweza kuwa na pressure na sisi. Na ukitaka kujua ninachokwambia, ukienda kambini kwao ukipata muda, muone Ahmed Ally. Anaweza akawa hana furaha kwa hivi sasa kwa sababu anajua mechi anayoipata nao Mbeya ni aina ya mechi ambayo
Kweli Ahmed Ally amekuja kweli, maana yule mwenzie alikimbia.
Hawezi kuja.
Mwenzie alikimbia.
Kwa sababu anaweza kaja kuyakanyaga. Yule aliyatimba yule atayakanyaga. Na hakuna sehemu ngumu kama Mbeya, kwa sababu sisi kama club tunaamini kwamba tuna uwezo wa kushinda, tuna kikosi bora. Mwalimu Fred Felix Minzo, kata ya majeshi Baisaya amejipanga vizuri tangu tarehe 19 mwezi uliopita tulipotoka Tabora, tunaenda kuiandaa timu katika hali ya utimamu. Niwahakikishie ninyi kupitia Kishamba Media, kama timu tupo tayari kwa ajili ya kwenda kushinda siku ya leo. Kama club tupo tayari kwenda kuonesha ushindani na hadhi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku ya leo. Tunaitafuta pingu yetu kama nilivyosema, pingu ile gereza tofauti. Moto wa kibatari ukiutazama hauna madhara, ukiweka kidole una madhara zaidi. Ukitaka kujua hilo kaweke kidole moto wa kibatari, na hata msumeno ukiwa butu vipi usijaribu kwenye ngozi.
Kuna motisha yote mmeitoa kwa wachezaji wenu? Kwa sababu kuna taarifa tunaziona mitandaoni bwana, kuna bonus imewekwa pale mamilioni.
Nizungumze kupitia Kishamba TV. Kama club mimi ndo afisa habari wa club, lakini nisipozungumza mimi angezungumza CEO wa club Ajabu Adam Kifukwe, ama mkuu wa jeshi la magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka. Mpaka hivi sasa hakuna ahadi yoyote iliyotolewa na club hiyo ya milioni 25. Nimeisoma. Hakuna wala hakuna mdau yoyote aliyejitokeza kutoa hiyo ahadi. Labda niwaambie ni kitu. Prisons ina utaratibu wa kutoa bonus zetu za mechi, iwe mechi ya ligi, iwe mechi ya FA, watu wanapata bonus. Kwa nini tumelikanusha hili? Tumelikanusha kwa sababu ikitokea tumeshinda huu mchezo, maana yake wachezaji wataomba ile milioni 25 ambao uongozi umeutangaza. Kitu ambacho hakuna. Ofisi ya CEO haina habari hiyo. Mimi kama mtu wa idara ya habari na mawasiliano hatuna habari hiyo. Kitu kizuri na kikubwa ni kwamba tunakwenda kupambana kutafuta pointi 3 na si kutafuta milioni 25.
Tukisema wadau, maana kwamba kuna wengine ambao wako nje ya management ya team pengine wameahidi hizo fedha.
Lazima taarifa rasmi ingefika kwenye ofisi ya CEO wa club, then CEO angenipa afisa habari kwamba hebu wape watu habari, kwa sababu anayetoa anataka kitu. Yaani huwezi mtu akakupa milioni 25 kwa mitandao ya kijamii afu kama club tusiione. Yaani ndio maana mwanzo wakati tuna mdhamini wetu aliyepita ilikuwa kila ahadi yoyote mimi nilikuwa naithibitisha. Kwa nini nikanushe? Maana yake hakuna kitu kama hicho. Huu ni upotoshwaji, ni stori za wanyakahawa na kahawa zenyewe. Kama club tupo tayari kuendeleza kile ambacho wanaambiwa wanakitarajia. Wanaambiwa wana furaha, hatutaki kuwapa maumivu.
Mechi kubwa kama hii inabidi wachezaji pia wabustiwe kidogo.
Wao wanafahamu, ndio maana wanatumikia Tanzania Prisons, ndio maana wanatumikia moto wa jeshi la magereza. Wanafahamu kwa nini wako Prisons na wanafahamu kwa nini wanatumikia Tanzania Prisons. Booster yao ama wanaboostiwa vipi tayari wanakijua, kwa sababu tayari mkuu wa jeshi ashaongea nao, na si kwenye ahadi ambazo watu wanazitangaza. Club haiwezi kuficha ahadi kwa sababu mwisho wa siku kama ahadi ilikuwepo itatangazwa na wachezaji wanatakiwa wajue. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu kwamba uongozi wao utatimiza kile ambacho wanatimiza kila siku mara baada ya mechi.
Mnaonekana mnajiamini zaidi, lakini pia ukiangalia matokeo ya jana ambayo aliyapata Yanga yanawasukuma zaidi Simba kupata alama 3 leo ili wakue pale kileleni. Hii haiwatishi?
Kama ufahamu Teddy, Prisons ndio timu pekee ni moto wake. Prisons confidence, confidence Prisons. Lazima tujiamini. Na nafikiri wao ndio kama nilivyosema watapoteza kujiamini. Sisi tunaingia uwanjani tukiwa na full confidence. Sisi ni Tanzania Prisons.
Tumalizie, pengine baadaye kuna wachezaji ambao tutawakosa pengine kwa sababu ya majeraha.
Ya, tamkosa Rudini Sachona aliumia goti pale Tabora dhidi ya Tabora United, na tamkosa pia mchezaji wetu Ibrahim Abraham aliumia goti mechi na Azam Football Club. Wengine wote wapo tayari kuitumikia Tanzania Prisons na kuendeleza furaha kwa wanambeya.
Mnasema leo hii mnakwenda kuianza sasa safari ya hapa nyumbani kuanza kuhakikisha Tanzania Prisons namaliza katika nafasi nzuri msimu huu.
Hilo vipi linafanikiwa?
Ya, bahati nzuri ni kwamba mpira wa miguu unachezwa wazi, yani uchezwi chumbani. Tumesema tunakwenda kupambana leo uwanjani, Mwalimu Fred Felix Minziro kata ya majeshi Baisaya na kufanya hivyo, lakini lazima ufahamu unaweza ukafungwa nyumbani kwako na ukashinda nyumbani kwako, ukapata sare ugenini na ukashinda ugenini, na ukafungwa pia ugenini au ukashinda ugenini. Ni vile ulivyojiandaa. Mpira wa miguu ni kama kifo. Wewe Teddy hautafahamu mimi nakufa vipi mpaka atakapofariki. Utajua marehemu bwana alifariki kwa ajali ya gari, aliumwa kichwa, bwana Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndio mpira wa miguu kwa hivyo. Yaani hautajua utafungwaje mpaka mpira umalizike, bwana tulikosea hivi au tulifanikiwa hivi. Ndio mpira wa miguu kwa hivyo. Anayejua ni Mwenyezi Mungu pekee. Lakini kama club, kama wanadamu tunaamini tunakwenda kushinda leo. Tutaamua, wenyewe wataamua. Hizi maiti mbili zizikiwe Mbeya au Kariakoo.
Wape neno mashabiki wa Tanzania Prison.
Kwanza waje uwanjani wakiwa wamejiamini, wavae wapendeze, lakini wakija wajue kwamba Prisons ndio kufanya kazi. Japokuwa nataka niwaambie mashabiki wa timu nyingine wasije matokeo mfukoni, ambulance ni chache uwanjani, wasiwasumbue watu wa Msalaba Mwekundu, hawatafanya kazi ya kutosha kuwabeba na kuwahudumia. Waje wakiamini kwamba wakuja kukutana na timu inaitwa Tanzania Prisons. Yaani sisi ndio Tanzania Prisons.
Msemaji, ni jana tumeshuhudia mechi ya Yanga Mbeya akipoteza kwa mara nyingine, na ndio mechi ambayo ilimharibia unbeaten. Kifootball ni mapema sana kusema kwamba Yanga uwanja ule ameushindwa.
Mpira wa miguu mchezo wa kichwa. Yes, mimi ni afisa habari wa Tanzania Prisons, lakini mpira wa miguu mchezo wa kichwa. Ndio maana hata leo hii ukija cheki hao wa wekundu wa Msimbazi Simba mpaka wanakuja Mbeya, mechi hiyo inaingia uwanjani leo, watakuwa wamejiandaa zaidi walivyojiandaa mechi na Dynamo. Yaani walivyojiandaa na Dynamo ni zaidi walivyojiandaa na Tanzania Prisons. Yaani leo wamejiandaa zaidi kuliko jiandaa mechi iliyopita CAF Champions League. Kwa sababu wanafahamu Mbeya kugumu. Yaani mpira wa miguu mchezo wa saikolojia tu.
Una nini cha kumwambia Medal rafiki yako, kwa sababu ni watu ambao umekuwa ukifanya nao kazi kwa karibu sana?
Ni yule ni mwanangu, yaani mwanangu na rafiki yangu kweli kweli. Sasa hata baada ya mechi nilimpost alikaa mwenyewe, nilimpost mwenyewe na nikiwa nao. Kwanza nimwambie tu kwamba karibu Mbeya, hii ni Mbeya, jiji lenye raha, jiji zuri, jiji ambalo ukija unaondoka na alama. Yaani sisi kama upele, ukiingia ukiondoka na kuachia alama. Wakaribie jijini Mbeya. Yes, kama upele ukitoka lazima kuachia alama. Yaani huwezi kuacha hivi hivi tu. Wakaribie jijini Mbeya.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikawapata leo.
Sio chochote kikawapata. Yaani klabu ipo tayari kwenda kushinda. Waje Mbeya. Na
Malengo ya Prisons msimu huu ni kumaliza katika nafasi ngapi za juu?
Wakati anaongea tunampa kazi Mwalimu Fred Felix Minzo Katalia Majeshi Baisaya alimwahidi mkuu wa jeshi kwamba timu itamaliza top 4. Kwa maana kwamba ili msimu ujao tushiriki mashindano ya kimataifa, na ndio maana Prisons tumeanzisha timu ya watu wa kike inaitwa Prisons Queens, kwa sababu tayari tunajua msimu ujao tulikuwa tushiriki mashindano ya kimataifa, na ili ushiriki lazima uwe na timu ya kike, tayari tushaianzisha. Yes, ndio malengo ya mkuu wa jeshi la magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka, ndio malengo ya club. Wakati anapewa kazi Fred Felix Minzo Katalia Majeshi Baisaya, hiyo ndio ilikuwa moja ya kipengele chake.
Ushindani mkubwa zaidi, mnaamini hizo nafasi mnaweza mkazifikia?
Yaani ili uweze kufanya vizuri lazima uwe katika ushindani. Yaani ushindani ndio ligi kufanya kuwa bora. Umeona jana Mbarali, utaona leo Mbeya, ndio maana yake ndio ligi hiyo.
Popote unafungwa.
Popote unafungwa, popote unashinda. Yaani kama msumeno unakata kushoto unakata kulia.
Asante. Bwana, tutakutana baada ya mechi.
Inshallah.
Na tusikimbiane.
Mimi siwezi kukimbia. Nitakimbiaje mwandishi?
Sawa. Bwana, huyo ni Jackson Mwafulango, afisa habari wa klabu ya Tanzania Prison, akikanusha kwamba hakuna bonus yoyote ambayo imetolewa leo hii kwa wachezaji kuhusiana na mchezo wa Simba, na akisema kwamba msimu uliopita walikuwa na mdhamini ambaye alikuwa akitoa bonus na walikuwa wanarudi kwenye vyombo vya habari kuzungumza, lakini safari hii hakuna bonus. Hizo milioni 25 ambazo watu wanazisoma kwenye mitandao ya kijamii sio kweli. Mechi ni saa 10. Tusubiri baada ya mechi itakuwaje? Je, Prison wanachokizungumza kitatokea uwanjani vipi? Kwa Simba kitatokea nini? Mpira ni dakika 90. Hayo mengine ambayo yanaendelea ni mbwembwe tu na utamu wa nje ya uwanja ambao kila siku tunaishi nao huko. Dakika 90 zitakwenda kuamua nani anaondoka na alama tatu kunako mchezo huu wa leo. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Bwana Claudio. Endelea kufuatilia Kishamba TV.